Naongea.
Unaongea nini? Ongea sasa. Yule demu ulikuwa umempakata juzi unamuoshaosha. Yuko kaa kibwengo kilichojichubua sikielewi. Yule alikuwa ni nani?
Ile hamna, ile ni kama tu kitu kujiegesha, lakini sio
Ulikuwa unajegesha, ulikuwa umevunjika uti wa mgongo au?
hamna hata.
Hamna, hamna kivipi?
Hamna.
Hivi unadhani mimi nina kichaa, unadhani mimi naenda wazimu? Afu chali angalia mimi sio kaja kuniletea mieyusho nikaja kuonekana nataka kutoa kafara. Baba kunichanganya changanya mimi na mapisi huko sio umeokota kona gani na magambao kutosha, naomba usio kaniletea hizo mapigo, sawa? Mimi bado mtoto watu ni mdogo, sio kaniharibia usichana wangu. Sijui unanielewa wewe kaka.
Mi sikuharibii usichana wako.
Unaniharibia nini? Maisha.
Na wala hata sijaribu wala usifanye hata
Kwa hiyo yule alikuwa ni nani?
yule.
Eh.
Yule ilikuwa tu ni kama mto tu, lakini hamna kitu chochote.
Hamna kitu chochote, ulishindwa kuoga nyumbani, kulikuwa hamna maji.
Maji yalikata.
Kwa hiyo maji yalikata ukaona bora ukaogeshwe. Ulikuwa huwezi kunisubiri.
Yaani hapo wenyewe ni mbaya, sielewi.
Uelewe, ulichanganyikiwa, ulikuwa umefanyaje? Mbona sikuelewi?
Labda ilikuwa sio akili yangu, labda ilikuwa ni akili ya shetani.
Ukija mpaka ukaenda ukavua nguo, ukakalishwa kwenye karai yenye homo, ukapigwa na maji. Huyo alikuwa ni shetani. Kwa nini shetani akuingilia wewe tu? Kwa sababu ndo una hekalu lizuri kwa ajili ya kukaa yeye au?
Mimi hata sijui kwa sababu nilikuwa hata sijielewi yani.
Unajua wewe unaweza ukanisababisha mimi nikatenda dhambi. Na mimi sitakutenda dhambi kabisa.
Usifanye hivyo, usitende dhambi.
Alafu kila nitakachokifanya mimi nitaonekana nimekuonea. Kumbe wewe ndo kasmigo.
Mimi siwezi kuwa smigo.
Huwezi kuwa smigo kwa nini unataka kuogeshwa mbele na wadada wengine huko?
Sasa
Naomba wewe usije ukanichanganya. Nitakuweka kwenye hiyo chupa hapo nikufunike kwingi. Niwe natembea na wewe hivi kwenye pochi.
acha basi hivyo la mama.
Niacheje hivyo? Mimi sitaki mambo ya kunichanganya.
Sio nakuchanganya.
Omba msamaha usinibishie. Alafu nyie watu mnapendaga ubishi nyie watu warefu. Omba msamaha.
La mama, nisamehe, sirudii tena. Yaani labda ilikuwa ni shetani. Yaani ilikuwa ni kwanza ilikuwa ni shetani. Yaani hata sielewi yani. We nisamehe tu.
Shetani mpaka unavua nguo, umevua viatu, umevua suruali, umevua koti, umevua na vesti na kifua hii nding. Na boxer, na kweli ukaingia kwenye karai ulikuwa hujielewi.
Yaani kwa kweli nilikuwa sijielewi.
Imeniuma sana Kenyonyo, hiyo imeniuma sana. Yaani nimeumia, nimeumia na ninaumia tena.
Yaani mimi naomba tu usiumie. Jaribu kufanya.
Alafu mbona kama unacheka?
Sio nacheka, sicheki, yaani niko serious. Nimekosa, unisamee. Mimi nimekosa, unisamee. Sababu alikuwa ni shetani. Shetani unajua akipita, anapitaga anaingia kwenye vichwa vya watu. Kwa anaanza kukoroga vichwa vya watu. Kwa mimi nimekosea.
Au utarudia?
Mimi sirudii na wala sitafanya tena hicho kitu kabisa.
Unanihakikishia? Nikikukuta na mwanamke
Unikuta we fanya vyovyote. Yaani hata uniue, yaani bora hata unigeuze mboga.
wallahi nitakugeuza mboga. Unanijua lakini.
Nakujua. We ni noma.
Haya, njoo nikusamehe.
Nisamehe tu la mama.